Unajua mimi hapa cha kwanza kabla ya kufanya interview na mtu huwa nataka nimjue yes siku hiyo amekuja na mood gani. Unajue unaweza ukafanya interview na mtu ambaye akawa rafiki yako ukaonekana kama kwa sababu yule rafiki yake ndio maana waga wana interview zao zinakuwa noma. Sasa kwa mtu kama Pateni, mimi Pateni by the way ujue ni mdogo wangu, kwa hiyo sijawahi kuwa na ushikaji naye kabisa. Yaani uweza mimi ni jana ile amefika pale ndo anaanza kunipa namba yake, anachukua namba yangu, mimi niko nawasiliana na meneja yake. Lakini the way ambavyo amekuja ndo nimeonana naye, sikutaka kumtreat kama bwana mdogo. Sijui unaelewa kwamba mimi nishafanya interview na fulani, nishafanya na fulani. Mimi nilimchukua kwamba wewe pia kwa level ambayo umefikia sasa hivi, umri wako ni mdogo, lakini kipaji chako sio kidogo. Mimi na treat kipaji, mimi si treat umri ujue. Mimi na treat kipaji kwamba huyu jamaa talent yake kubwa sana, muziki wake mkubwa sana, watu wanataka kumsikia yeye. Siwezi kuanza kujali kwamba huyu umri wake ni mdogo sana, kwa hiyo treatment anayopewa iwe tofauti na muziki wake au kipaji chake. So the only thing ambayo mimi nilifanya kwake ni kumpa huo ukubwa ambao ako nao kwa sasa hivi, ukizungumzia vijana ambao wanafanya vizuri kwenye muziki, naye pia ni mojawapo. Sasa kama yeye anafanya vizuri kwenye muziki na Watanzania wanampokea kwenye ratiba zake, amekuwa anaonekana anafanya show nyingi kichizi. Ukitoa Chino nchi hii nadhani anaweza kama msanii anayefuatia kwa kufanya show nyingi kila wiki, basi anaweza kaa Dogo Pateni. Kwa mimi nikampa hiyo treatment ya ukubwa wake ambao anastahili. Kwa hata mazungumzo ambayo nilikuwa naongea naye, nilikuwa nachomuuliza, simuulizi kama bwana mdogo, toni ninayotumia simuulizi kama bwana mdogo, namuuliza kama kijana ambaye anajua anachokifanya. Kwa hiyo nilimletea huo friendly, nilimletea huo ushikaji, nikamletea huo urafiki, afu pia at the same time nikampa huo ukubwa ambao anao kwenye sanaa yake. Sikumchukulia kama bwana mdogo. Nadhani ujue kuna swali unaweza kumuuliza mtu, the way ambavyo analipokea yeye ikawa tofauti na vile ambavyo ulimaanisha wewe. Ndo the same thing kwa mfano watu wanasemaga, mfano unaweza kumtumia message mtu alikwambia anaumwa, anamwambia bwana unaumwa nini? The way ambavyo anaisoma yeye tofauti na unaweza kuwa umekimaanisha yeye akahisi kama umemfokea. So the tone ambayo mimi huwaga naitumia mara nyingi kwenye interview zangu mimi inakuwaga friendly na mtu ambaye nafanya naye interview, kwa sababu toni yako ikionekana iko tofauti, mfano ukifanya interview na legend yoyote, mfano mtu kama Dully Sykes hivi, wale brother ambao toni yako ikionyesha kwamba unadharau kile ambacho ako nacho, hiyo interview kiufupi haiwezi ikaenda muda mrefu. Yaani mnaimaliza muda mfupi tu, lakini toni yako ikiwa imejawa na heshima na kuonyesha kwamba yo mimi nataka nijue kitu fulani, inakuwa rahisi yeye kuheshimu kwamba yo inabidi nikujibu, ibada tuta hivi. Lakini toni yako ikishaonyesha kwamba ni either unataka kumdogosha au umemchukulia baridi, lazima mtabishana. Ndo kilichotokea kwangu mimi, kwa sababu nilimpa huo ukubwa ambao wako nao. Namuona mdogo janja unafanya vizuri. Mimi si treat age na treat talent yako ambayo ndo imefanya watu wamekupenda, ndo umekuja Planet Bongo, si ndio?
Sawa. Nanukuu maneno ya Musa Kitale. Dogo Pateni, kuanzia leo na anza kuchagua interview. So kila mtangazaji kwa kufanya naye interview. Umeona kama hii interview na Rich Msafi anakusapoti kazi yako kule kwa majamaa zake Perfect Chris. Wanaua kipaji chako. Kuwa makini, inawezekana kabla interview na radio yote ile, cha kwanza jua wanataka kuzungumzia nini hiyo interview. Siogope, ni haki yako. Maua na nilo yasikia ya maua yako.
Ya Kitale. Of course. Kitale by the way ni brother yangu ambaye nisiwe mnafiki. Before kupost hicho alichokiposti, na inawezekana akawa amechukua muda mrefu sana hadi amekuja kuposti kutoa shavu kama hiyo. Inawezekana hii issue pia ilivyotokea ndio imefanya hata amepost, lakini mimi Kitale ashanitafutaga before. Naweza nikasema mwaka jana, imagine. Huu tupo mwezi wa 8 mwaka huu. Mimi Kitale ashanitumiaga message mwaka jana. Akaniambia mdogo wangu unafanya vizuri sana, endelea kufanya hivyo, endelea kusupport talent hizi za vijana kwa sababu ndo nafasi tulizonazo hizi zipo kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo endelea kupush hivyo unavyofanya mdogo wangu, noma sana. So ni brother ambaye nimekuwa nawasiliana naye kitambo. Yaani hayo mashavu ambayo amekuja kuyapost jana, mimi ashanipaga way back. So kwa alichokifanya ni kitu kizuri kwangu mimi, kwa sababu mimi Kitale nimeanza kumshuhudia unajua nikiwa shuleni kipindi hiko kuna kina Sharo Millionaire. By the way, watu kama hawajui jina la Msafi, neno tu lile Rich Msafi, ile Msafi imetoka kwa Sharo Millionaire. Mimi nilikuwa naitoga Rich Sharo, nilikuwa naitoga kama Sharo Millionaire, unajua kwa sababu nilikuwa na mambwembwe yangu kama Sharo vile vile. Sasa wale mimi ndo nilikuwa nawaangaliaga kipindi hiyo, ujue Kitale na Sharo Millionaire noma, huku marehemu Mzee Majuto, unajua zile. Kwa hiyo mimi nimeweza kuwaona way back kwa kuonyesha hicho ambacho Kama anakubali kutoka kwangu mimi inakuwa najisikia fahari kwamba yo brothers kama wana appreciate sasa hivi, maanake niko sehemu nzuri. So the only thing ambayo nataka kufanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba brothers hawawi disappointed na mimi tena. Niendelee kufanya vizuri, niendelee kufurahisha nyoyo zao, niendelee kuwafurahisha watu ambao wanapenda kile kizuri ambacho nakifanya. So mimi nimepokea na nimeona pia comment za watu wengi sana. Mimi nataka niseme tu na nashukuru na nadhani imani yao iwe nzuri sasa, sio kanibadilikia mwishoni ujue. Watu wanabadilikaga kakaangu. Dogo tuko tunamjaza tu. Huu dogo le.
Tunajua.
Mimi mambo hayo sitaki wanangu. Mimi kama mnanikubali nikubalini. Bwana.
Sawa. Mgenge, Perfect Chris, Idi Mola, I am Kick walizingua.
Da, sababu bwana. Kwa interview, kwa vile vipande ambavyo nimeviona Instagram, it's like kama walizingua. So sijapata muda wa kwenda kuangalia interview zima kwa sababu ujue vipande vya Instagram vinakuwa tofauti kabisa na reaction ya tukio lilivyokuwa, unajua. Kwa nadhani nikienda kuiangalia vizuri ile interview yao nitakuwa nishapata kujua kama walizingua au hawakuzingua. Lakini kwa kile ambacho nimekiona Instagram, it's like Dogo Pateni kama walikuwa wanashambuliwa hivi, kama walikuwa wanamwataki, unajua huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Sasa wengi wao ambao nimeona pia wakitoa comment zao hawajapendezwa na treatment ambayo alikuwa anapewa msanii. Sijaona ambaye amejudge maswali. Nimeona tu treatment ambayo amepewa msanii ndo ambao haijawapendeza wengi wao. Kwa sababu sisi as a presenters, sisi tumeumbwa kuvaa mabomu. Yaani siku zote source hana tatizo. Tatizo lipo kwako wewe as a presenter, as a host. Kwa sababu source anavyokuja haongei chochote hadi wewe umwambie. Yaani wewe ndo unakuwa bosi wa source. Kwa hiyo ukija wewe ndo utamwambia, unaweza kumwambia bwana jina lako nani, akajitambulisha. Bwana ongelea kuhusu kitu fulani, yeye ndo anakiongea. Bwana kuna hiki, yeye ndo anakijibu. Kwa hiyo wewe ndo unakuwa bosi wake. So ikitokea wewe kama bosi umeshindwa kumguide mteja wako, that means kwamba mnaweza mkapishana. Sasa kwa kile ambacho kimetokea pale, bwana mdogo alivyo peke yake, afu wale wako wengi, afu watu wamekuja kuangalia pia na agement kwamba huyu mbona dogo, afu hawa brother ilibidi wakae naye as the brothers. Unajua hiyo ni kodi ya brothers kwamba walikuwa wanaweza kumwambia sikia mdogo wangu, hatufanyi hivi, tunaenda hivi, na ikaisha.
Kidogo natia ngoma.
Ehe, unaelewa? Ilikuwa inawezekana hiyo. Lakini sasa sijaangalia ile full interview nijue yani kilitokea kitu gani pale na waliondoka ondokaje, interview yao iliishaje ishaje, kwa sababu natamani kuona ile outro yao, yani waliondokaje pale, yani baada ya yale yote kutokea waliondokaje.
Introduction tuliona kupatwa nini.
Intro nimeiona, ehe, ile uondokaji wake yule dogo aliondokaje, hapo ndo nitajua labda kulikuwa kuna tatizo au hakukuwa kuna tatizo, kwa sababu natamani kuona kama kile walichokiongea on air kile ndo kilikuwa vile. Na natamani kuona hiyo behind, kama baada ya pale walimueleza mdogo wangu hiki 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 na hiki, ila kama bwana mdogo baada ya pale aliondoka vile vile tu, kunaweza kuwa kuna namna, ila sijajua. Kwa sasa hivi siwezi kujudge chochote kwa sababu ya sijaona outro yao imekuwaje, ila kwa kile ambacho kimeonekana Instagram, wengi wao hawajapendezwa na treatment ambayo wamepewa. Sio kwamba hawajapendezwa na interview, treatment. So kwa upande wa interview as a presenters walikuwa wako perfect, ila treatment ambayo wamepewa bwana mdogo ndio inaweza kuwa ndo sababu watu hawajapendezana, ndo ubinadamu umekuja pale sasa.
Nice, vizuri. Do you think Dogo Pateni anaweza akaivimbia tena? Akawavimbia wale kuvimbia media, of course hawezi. Media ni kubwa kuliko yeye. Anaweza akawavimbia.
Kuwavimbia hawezi.
Sababu tayari kama 80% ya mchezo upo kwake, 20% zipo kwa majamaa.
Sidhani kama anaweza akawavimbia kiasi hiko, kwa sababu msanii anahitaji media na media pia inahitaji wasanii kwa maana ya entertainment. Vipindi vya entertainment vinahitaji wasanii, wasanii wanahitaji vipindi vya entertainment kwa sababu ndo platform zao ambazo wanakuja kuuza. By the way, watu ambao hawakijui ni kwamba radio haifanyi biashara ya kumkuza kupushi muziki wa msanii. Radio inachokifanya ni kukuza vipaji. Yani kumkuza, yani kwa mfano kama mimi Rich Msafi ningekuwa ni msanii, East Africa ingekuwa wao kitu bora ambacho wanakipenda au wanakifanya ni kusupport kazi yangu mimi na watu wanijue mimi. Interview inakuwa dakika 30, lisali moja. Wimbo wako ni dakika 3 tu. Ila unafunga safari huko kuja kuzungumza kwa aim ya watu wakusikie wewe ukiongea, wewe ni nani, unafanya vitu gani, michongo yako hii iliendaje, then kuna dakika 3 za wimbo wako. So hatuji pale kwa ajili ya dakika 3 zako zile, tunakuja kwa ajili ya kuongea vitu vingine, sijui unaelewa. So kwa kusema kwamba bwana mdogo anaweza kaivimbia Tena akawavimbia wanetu, sio rahisi, na akifanya hivyo pia atakuwa amezingua big time, kwa sababu mimi nakumbuka mimi nishai kuzingua na Wakazi. Wakazi ashai kuniletea mieyusho kwenye interview yangu hivyo hivyo, nikamkatia simu kwa sababu tena hatukuwa live by the way, lakini uweze amini mimi na Wakazi hatujawahi kukutana tena. Tumekuja kufanya Friday Night Live juzi, kama akijatokea kitu na yeye hajaongea lolote, japokuwa alinidisi mtandaoni, dogo ule mieusho mwambieni sijui na nini, lakini nimekuja kukutana naye, yani kama mimi na yeye hatukuwahi kuongea chochote. Sasa ndo maisha ya entertainment inakuja hivyo. Kuna siku nishawahi kusema kwamba ukiingia kwenye entertainment, kila kitu unachokiona ukawa una control kwa kupitia hisia, utakuja kupoteza vitu vingi sana. Yani wewe just ishi, yani kama inavyoitwa burudani entertainment, basi ndo ichukulie hivyo hivyo. Ukicontrol kwa kutumia hisia tu kwamba sasa mimi kwako nikasamalo mimi anipendi mwanangu, yani ushapotea. Yani kwa sababu hisia siku zote huwa zinatu drive tofauti na vile ambavyo. Kwa hiyo vijana wengi wana control burudani au hii entertainment wanaicontrol kwa kupitia hisia. Burudani ni burudani, it's a enjoyment thing. Yani wewe enjoy nayo hivyo hivyo kama ilivyo. Ukicontrol kupitia hisia fulani, kasema hiki bwana, huyu mbona kaniuliza.